Mtu anaadhini hapo hapo na kukimu hapo hapo, hata haitakiwi namna hiyo. Watu kwanza waswali, na yeye mwenyewe kwanza anaadhini aswali dhahiri, eh? Hadithi ya 1140 na 24, wa anhu qala, na kutokamana na huyo huyo Anas bin Malik amesema, kunna nusalli ala ahadi rasulillah, tulikuwa sisi tunaswali katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama rakaataini baada ghurubi shamsi, rakaa mbili baada tu ya jua kuzama, kabla almaghribi, na kabla ya kusali nini sala ya magharibi. Faqila akana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama sallaha, hivi alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu ameiswali hiyo rakaa mbili baada ya magharibi? Qala kana yarana nusalliha, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akituona sisi tunaiswali. Falam yaamuruna walam yanhana, walam yanhana, dhahiri. Basi Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa hatukatazi sisi tuswali sala rakaa mbili kabla almaghribi, wala sisi alikuwa hatuamrishi kwamba jamani swalini rakaa mbili kabla ya nini ya almaghribi. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho ni mandubu, na ndiyo maana akasema kule liman shaa, ile ya tatu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaona maswahaba wanaswali hawakatazi, dhahiri. Na wala Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hawaamrishi kuwa swalini. Ni kama vile yule yuru yule alioliwa wakati wa Mtume juu ya meza ya Mtume. Yuru anafanana fanana na kenge, ila yeye mkia yake kidogo mfupi na ana nyuchi mbili, ya kike na ya kiume, na anayaogopa sana maji. Ukimuona kwa mbali ni kama vile kenge. Pemba Pemba wako wengi sana. Basi yule kenge yule anayafanana na kenge anaitwa yuru, aliliwa kwenye meza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walimchukua wakamkatakata na wakamla kwenye meza yake. Mtume hakuwaamrisha maswahaba kwamba mleni huyo, wala Mtume hakuwakataza kwamba msimle, bali alikaa kimya tu. Al-iqrari, Mtume alifanya iqrari,